Tunaye mheshimiwa mbunge hapa, tutazungumza naye juu ya masuala ya kemkem. Na mheshimiwa mbunge, habari za asubuhi, karibu AFM. Ni mara ya kwanza kufika ama ushafika? Wakati tunahamia wakati tupia tupu.
Hapana, juzi kati tu.
Unajua promota
Ilikuwa mashindano ya ngumi,
tulifanya Mwakinyo hapa.
Haya Mwakinyo kijana mmoja akapoteza maisha baada ya kupigwa ulingoni na kuzimia.
nakumbuka. Nikumbuka ile.
Yes. Yeah.
Pole sana mheshimiwa.
Asante.
Lakini ajali kazini, ila mipango ya kuendelea kuisaidia jamii kwa kupitia michezo inaendelea.
Ajali kazini. Tarehe 29 mwezi wa 6 tunapambana.
Kama sikupati vizuri mheshimiwa, simsikii jamaa.
Sogea kidogo mheshimiwa, tuweze kujua hii mapambano haya.
Ndio.
Tarehe 29 mwezi wa 6 tuna pambano kali sana. Tunakukaribisha.
Linafanyika hapa Dodoma.
Hapana, tunafanya Dar mjini.
Okay. Sawa. Mambo jamani yanafanyika Dar es Salaam, msikia? Anaambia Dar mjini. Lakini makao makuu ya nchi mheshimiwa, upendeleo tupate tu.
Hapana, boxing ukienda Kinesi, ukienda Manzese kule, tunawateja hapa, tukija mnakimbia wagogo wote mnakimbia.
Hawapendi boxing eh?
Mnaogopa.
Itakuwa na mambo yao hapa wanayoyapenda.
Wanaogopa.
Mheshimiwa, karibu sana AFM. Sawa, kwa kwanza mimi nataka tuanze na hili jambo ambalo umekuwa kilio chako kwa muda mrefu sana, na najua tukizungumza mapema hivi wanarungwe time hiyo wakiwa wanatusikiliza basi wanaweza wakapata neno zaidi kutoka kwako au tukajifunza zaidi kutoka kwako. Umekuwa ukiwasemea sana wakulima wa zao la chai wilayani Rungwe, na umekuwa una kilio sana, kilio hasa kikubwa ni kwa njia nafikiri ya njia ya malipo sijui, kwa ujumla labda utusaidie hali ya mambo hasa mkulima wa chai Rungwe ikoje?
Kimsingi zao la chai tunafahamu kabisa nyanda za juu kusini na hasa mkoa wa Mbeya ni mkoa ambao unalisha uko katika zile top 5 za kilimo, unalisha Tanzania nzima. Zao la chai ni zao la kibiashara, tumezaliwa, tumekua, tunazeeka. Zao la chai lilikuwa likisaidia wazazi wetu. Lakini cha kushangaza katika ukanda wa Afrika Mashariki chai nzuri inatoka Tanzania. Na wenzetu wa Kenya wanalima pia chai, lakini wana mapato makubwa sana. Soko letu moja la dunia. Sasa mimi kama mwakilishi na mzawa lazima nilisemee swala chai. Lakini ni kushangaza kidogo, katika nchi ya Tanzania ukienda Lushoto, ukienda Njombe, chai iko bei juu. Rungwe chai ilikuwa shilingi 132 mwaka 2015. Lakini kwa kelele tulizozipiga imefika 360 kwa sasa. Hatujafikia bado wenzetu, wengine wanafika mpaka 500 kwa kilo. Kwa hiyo ni lazima tuendelee kupambana na kuhangaika. Lakini sio tu hivyo. Tuna viwanda, kuna Busokelo, lakini kuna kiwanda cha Katumba kiko pale Tukuyu mjini. Wawekezaji wamekaa pale, kuna Mo Enterprises naye amewekeza na mashamba, lakini ghafla wameamua kufunga viwanda. Sasa unafahamu katika sheria za uwekezaji, hata kama unapata hasara ni lazima utoe taarifa mapema ili wale unaofanya nao kazi waweze kujiandaa. Sasa malalamiko ya wananchi ni kwamba vile kiwanda kimefungwa, watu wamesimamishwa, wajui hatima zao ni nini na vitu kama hivyo. Basi ndio maana tunapiga kelele.
Umeona changamoto ni nini?
Changamoto ni vyema wananchi wenyewe wakawa wawekezaji. Tuweke vikundi vidogo vidogo vya wakulima, wapewe dhamana wao wenyewe, wawe ndio wamiliki na ambao wanazalisha pia. Hiyo itasaidia, na hii tunaipigia sana kelele. Tunafahamu waziri wa kilimo anajitahidi, lakini bado anapambana. Lazima sisi tumsaidie kumpa mawazo. Tanzania ni kubwa bwana, ina wakazi zaidi ya milioni 65. Kwa hiyo hawezi kufiti kila sehemu. Kwa hiyo sisi ambao tunawakilisha wananchi kule chini tunamwambia na tunampa mawazo.
Lakini nimeona kama kuna media na foundation, yaani kama ni chombo cha habari.
Usichanganye kabisa.
Ndio.
Kuna Shim Media ambayo ndo nilifanya Jumamosi, lakini She Can Foundation ambayo unaizungumzia wewe, hiyo inadili na wasichana walio zamani. Tunashukuru Mama Samia amerudisha watoto shuleni, lakini kabla hajaja, ukipata mimba unakaa nyumbani, unafanyaje? Sasa kwa miaka zaidi ya 9 sasa nilianzisha hicho kitu kwa wale ambao hawana uwezo kabisa, wameshindwa kwenda shule. Zamani VETA zilikuwa sio nyingi, kwa hiyo tukaanzisha ufundi wa cherehani na vitu kama hivyo. Basi ndio hiyo She Can Foundation, isikuchanganye. Kwa hiyo tunazungumzia Shim Media.
Sawa George.
Naam, ametueleza kwa uzuri hapa kuhusiana na hii She Media, na juzi tu walikuwa pale katika ukumbi wa Jakaya Kikwete. Nitapenda kufahamu pale tuliwaweza Waliweza kuweza kuwakutanisha sasa wanawake wangapi, lakini pia kwa tafiti zenu ambazo mmezifanya, labda mmegundua sababu ni nini sana sana ambayo inafanya kuwe kuna wanawake wachache sana katika vyombo vya maamuzi, lakini na nyinyi pia mnawawezesha, mnawapa vipi sasa uwezo hawa wanawake ili na wao tuwazidi kuwaona kwa wingi kwenye nafasi mbalimbali za maamuzi kama ambavyo wewe upo?
Kimsingi chanzo cha kuwa na ile kongamano, kwanza tunafahamu kwamba wanawake wauza mboga mboga, wanawake wauza matunda, kwanza anaamka saa 11 kwenda kutafuta kujumua, anaita kujumua. Anaenda sokoni ili apate matunda yake atie kwenye beseni aanze kutembeza. Lakini wengine, bahati nzuri kuna masoko 6 hapa Dodoma, na Rais ametoa fedha katika halmashauri kwa kushirikiana na halmashauri husika, wamejenga jenga masoko pale. Sasa mwanamke anaenda asubuhi, anaweka gunia lake pale, anauza, anamaliza usiku. Sasa hawana muda wa kusikiza redio, hawana muda wa kusikiliza matangazo yoyote, simu anayo kwa ajili ya kujua watoto wanaendelea na hali gani. Kwa hiyo mimi kama kiongozi nikaona hao watu kuna haja ya kuwakusanya, tuweze kuongea nao mambo mawili matatu. La kwanza, waweze kujua fursa zilizopo katika hizo biashara zao, usiondoe kwenye biashara yao na maono yao. Wao wanauza matunda. Tulikuwa na sensa mwaka 2022. Majibu yametoka na Mheshimiwa Rais aliyapokelea hapa Dodoma. Tukaona basi watu wa takwimu waje, Dr. Chua na timu yake nzima ambaye ni mtakwimu mkuu, waje wazungumze idadi ya wanawake hapa Dodoma, lakini sio tu idadi. Kuna maeneo wamefundishwa Jumamosi kwamba katika kata 42 za Dodoma, kata fulani zina watu wengi. Kwa hiyo na wao katika masoko yao wasikazanie tu kata moja, Ilazo kwa mfano, wajua kumbe kata fulani na watu wengi zaidi, nikipeka matunda yangu pale nitapata wateja. Wapi kuna watu wa magereji, wapi kuna watu wanahitaji chakula, ujenzi unaendelea Dodoma. Kwa hiyo pana SGR hapa inaendelea kujengwa. Wameelezwa mambo yote hayo. Kwa hiyo lengo lilikuwa hivyo, lakini tumeweza kupata wanawake waliojisajili 2300, ile inasemekana ilizidi zaidi.
Swali langu sasa la wanawake kwa wachache katika vyombo vya maamuzi, na nyinyi mnawezaje sasa kuwajengea uwezo hawa ili wawe pia tuweze kuona idadi kubwa ya wanawake katika vyombo mbalimbali vya maamuzi kama ambavyo wewe Mheshimiwa Sophia Mwakagenda upo?
Kama vile AFM leo inafanya. Hiki ni kitu kikubwa sana, kwa sababu ninaamini wanawake wengi na wababa wengi wanasikiliza kwamba mwanamke ni kiongozi. Kwanza kuwa na mimba ya miezi 9 tu, huo ni uongozi tayari, kwamba umeweza kusaidiana na Mungu katika kufanya uumbaji, huo ni uongozi tosha. Na tunafahamu kwamba katika ngazi ya familia mama ni kiongozi, anajua nani ale nini, hata kama baba ana hela, mama mwisho wa siku ndo anaamua. Kwa hiyo tunawasaidia kwa maana ya kuwapa elimu kama leo tunapozungumza, mtu atakayesikia anasema tunaelekea uchaguzi, serikali za mitaa na vitongoji, na mimi nitachukua fomu, basi atafanya. Kwa hiyo AFM nao mmehusika katika kusaidia, hiyo moja. Lakini mbili, tunawasemea, mimi ni mbunge, tunawasemea bungeni kwamba wanawake wenzetu mnaweza, na kizuri au kibaya, sisi tuliopata nafasi tukifanya vibaya basi tunawaribia ambao wako nje, tukifanya vizuri basi wanasema nataka kuwa kama fulani. Sasa hivi kuna watoto wanasema nataka kuwa kama Mama Samia, kwa sababu wanaona amekuna, kumbe mwanamke anaweza kuwa rais. Kwa hiyo hata sisi pia tukifanya vizuri wanaotuangalia watafanya, lakini tunawaambia lazima wajiunge kwenye chama chochote. Vyama vyote vimesajiliwa mambo ya ndani. Kwa hiyo anapoona inafaa aende akaweze kugombea.